Uko tayari? Eh bwana, mambo vipi wana michezo wenzangu wangu Jane Rajab Suleiman Master Kipaza, nipo hapa maeneo ya Karume yalipo makao makuu ya TFF ambapo paredi la ubingwa wa Young Africans inaanzia hapa. Kinachosubiriwa muda huu ni mambo yenyewe kuanza kuwa barabara kabisa, mashabiki wamefurika, na hapa pembeni yangu niko na mzee wa utopolo na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Yanga wakiwa na furaha na tabasamu ya juu. Mambo vipi?
Bwana, kwanza kabla sijaanza, nataka usikie shangwe la wananchi kwanza.
Naam.
Mashabiki wa Yanga, Yanga bingwa sio bingwa? Bado sijasikia, nataka mpaka Msimbazi asikie. Yanga bingwa sio bingwa? Wataweza kweli? Watani tena. Simba kapata mimba. Simba kapata mimba bwana, Uno likipigika lawama kwa Mangungu, Simba likipigika lawama kwa Mangungu. Mbaya Simba kapata mimba jana. Bwana, hii ni vibe tuliamsha hapa.
Naam.
Hii linaitwa sasa nongwa zimeanza. Na tunataka tuwakere. Nimesikia wao wamegoma hata kwenda kwenye mechi yao wapi wanapokwenda kukutana hata Pemba. Nasikia wamegoma, nasikia wamefunga TV na chogo pale kwao pale. Wale waongo. Wale wamemkimbia Kitambala, wanaogopa kupigika kule. Hivi kama mimi bingwa wa nchi nilifungwa na wao wa uzalambalamba, inakuwaje anakwenda kukutana na wale wavunja kuni au washingo?
Unasema wao sio nyinyi.
Nani?
Wao sio nyinyi.
Sema sasa wanapokutana Azam na watoto wa Modi. Tambala bwana hili Mroza bwana hili pipa na mfuniko wale. Sasa mimi naomba yule Azam aache ukakana dada.
Kwa nini?
Aenda kacheza ile mpira kama tuliocheza zamani kule Mwanza kule. Angalia miji tulikuwa pungufu lakini unaona inakuja tu. Unaona kama umeelewa ile. Sasa akicheza mpira kama wewe kama wa Mwanza. Wewe kinachoma nyama pia pia mwili mzima. Baba leo natabiria tano.
Chiba yote kwa samahani.
Nimesema
Una furaha sana. Kutegemea furaha hii kwa ile iliyotokea siku ya jana bwana, milioni 100.
Kwanza niwaambia hawa TFF kwanza, naweza nikasema vichwa vyao kidogo vimelusi. Kwa sababu duniani kote faini ninachokijua mimi kuanzia milioni 5, milioni 10 kushuka chini. Sasa wanaambia walitumia sheria gani?
Kwanza 30 sasa hivi 100.
Na ndio maana nimekwambia hawa kwanza kwenye kamati yao wanaokaaga kidogo wakunywaga wamekunywa mkangafu. Unajua ukishakunywa pombe moja inaitwa rubisa, lolote linakutoka.
Inapatikana wapi hiyo?
Hiyo pombe inapatikana Iringa, mkangafu. Wewe ni uanzi uliolala. Ukinywa wewe unavuruga fuse zote za kichwani. Na ndio maana mlevi siku zote akishaoa pakavu anaona pana maji, penye maji anaona pakavu.
Naam.
Kwa hawa wanapoteza zile milioni 10 wanaonaga wako sahihi. Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga, hawa tunawalea kwa sababu pesa hizi ambazo wanazitoa huwaga zinatoka kwa mashabiki na wanachama, kwa sababu kwanza watoto wa Modi, tunakwenda kwa watoto wa Modi.
Kabisa,
Mwaka majuzi walisusa kwenda uwanjani pale, walipigwa faini shilingi ngapi?
Kabisa.
Twende watu twende taratibu, walipigwa faini shilingi ngapi? Hivi kati ya mtu aliyesusa kuja uwanjani na huyu anaenda kubadilishia nguo kwa jirani, hivi nani mtovu wa nidhamu hapo? Huyu kagoma kawatia watu hasara, watu wameingia uwanjani, watu wamelipa kiingilio, wewe kashindwa kuja uwanjani, na huyu ambaye amekwenda kubadilishia nguo kwa jirani, unaitwa jirani mwema, lakini uwanjani kafika. Nani mtovu wa nidhamu hapo? Toto la Mudi lilipigwa shilingi ngapi? Sheria, labda niwaambie na sheria iliyotungwa miaka hiyo.
Na gani hiyo?
Sheria Ngoja nikutajie, sikiliza.
Gani?
Mimi nikiwa kama rais wa kete wote Tanzania, subiri nikupe hiyo hapa. Kodi mimi nazo.
Aha.
Sheria iliyotungwa mwaka 1922 ibara 38 kifungu inasema faini mwisho milioni 5 au ikizidi sana milioni 10. Watuambie milioni 30, milioni 4. Watuambie pombe lina thamani ya bei gani?
Si adhabu kali turudie.
Wametafuta dawa. Ni kwa nini watu wote wanatoka nje ya uwanja wanaenda kubadilisha nguo? Wametafuta dawa hiyo.
Tunapojiuliza.
Waambie sasa TFF, yes, ndio msimamizi wa mpira miguu Tanzania. Atafute dawa. Ni kwa nini vilabu vingi wanarudi kinyume nyume? Mtoto mmoja akienda KMC anarudi kinyume nyume tu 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 mpaka Parking, mbona gari Yanga inaingiaga mbele mbele pale?
Parking.
Watoto wa Mudi ndio washirikina namba moja. Kwanza mtu ambaye ukimwona mpaka anakataa kuingia vyumbani, unashaona kuna harufu ya kibeberu. Hivi mimi leo nimepiga perfume la Zimbwe. Mwisho wa siku nakuja hapa unaona unavyonukia. Sasa wewe mimi nimepiga perfume ya Zimbwe. Alafu unaona unanukia kibeberu beberu, wewe sehemu utakaa hiyo.
Hawezi.
Sasa umeingia vyumbani, si unajua mimi tunapulizaga zile dawa maalum nzuri nzuri za kunukia nukia, kwa mfano kama perfume. Sasa mimi naona jana nimepuliziwa perfume vyumbani na kwenda kucheza mchezo.
Unaingia vyumbani unaona mnanukia kibebele bebele kama lile gari la taka wote ingie huko.
Hauwezi.
Sasa wao watafute kwanza dawa, ni kwa nini wao wachezaji wengi, kwa nini hao maklabu mengi, kwa nini tunashindwa kuingia dawa hiyo?
Utopolo kwanza tuache haya, tuzungumzie vibe letu hapa. Furaha ipo kubwa kabisa. Leo kwanza umejiandaa kabisa.
Kama siku ambayo nilikuwa nasubiria ifike kama siku ya leo, na nilikuwa namuomba sababu naomba nionyeshe tarehe 4 twende tukaanze Nongwa, na Nongwa zinaanzia hapa. Nasema yaani Nongwa zinaanzia hapa. Watoto wa Mudi niliwasikiliza jana na juzi, wanakuambia watu kwa nini tupite kwao, kwani njia nyingine hivi Kariakoo iko wapi? Kariakoo ipo huku, ipo Sasa inakuwaje mimi naenda Kariakoo nianze yaani mimi naenda Kariakoo nianze kuzunguka huku?
Ipo huku. Kuna njia rahisi ya kufika
Wapi? Hii ndio njia ndefu. Utafuta hapo uende utafute mataa Karume. Ukitoka hapo uende ukatafute sambusa. Kigogo uende Mafuso kule. Kwanza unapotokea huko Mafuso, ina maana ile Yanga ile unaenda kuingia ubavuni ujue. Lakini ukipita hapo kinyoosha, unakwenda kuingia mlangoni. Sasa kwa hii barabara ya kwao, ile barabara ya serikali watu waambie kileta vurugu, unaona defender zile. Na jana nimeongea, unajua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam, yaani mkuu wa mkoa, ni mwelezangu ujue. Chalamila. Nimeongea naye jana pale.
Amesema
Ananiambia ulinzi leo utakuwepo kabambe, wananchi wote wasiwe na wasiwasi. Yeyote atakayefanya fyoko baba.
Unanihakikishia hapa nikirekodi na simu yangu juu juu sitoibiwa.
Leo simu yako leo haibiwi. Leo salama salimina. Watoto wa Mudi wanakwenda kutana Asha na Ashura wako Pemba. Leo ambieni kama msiba wao uko Pemba kule. Hapa kuna shughuli ya kibingwa bingwa ya Dar es Salaam Yanga kombe la Golden Ndefu. Sielewana. Mtoto wa Mudi kama anakereka, mwambie anakaa nyumbani kwake. Ila mimi rais wote Tanzania sijawahi kumuona mtu, sijawahi kumwacha mtu mpambavu. Unajua mtu wote kwenye kutafuta, alafu wewe umepata mwenzako akakosa. Basi una haja ya kumfuta jasho. Unaona kikombe chao?
Ile list ya wasanii.
Unaona kikombe chao? Kikombe chao.
Hicho ni kwa ajili yako.
Kwa ajili yao.
Kwa cha kijana.
Kwani anachagua yeye kapata nini? Wewe naambia akapata hata cha blue wewe.
Zawadi ya chaguo
Wewe ushawahi kuona za zawadi na chaguo Yaani wewe unapewa kuna chaguo.
chochote.
Yaani wewe umeomba hela na 5,000 unaona ndogo. Tafuta wako sasa. Sasa mwambieni mtoto amri kikombe chake hiki hapa. Kaka. Baba kuna bonge la buzuki pale. Wasanii kama wote.
Nani yaani kwanza hapo nataka nikuulize. Nani kabisa unamsubiri kwa hamu ili vibe liamke?
Hapa kuna kijana fulani mdogo mdogo mambo ya Singeli anaitwa K Pizzo. Bora ndio K Pizzo.
Changamka.
Wewe pia wewe zote zinapatikana Yanga. Ukiona zinapatikana sehemu nyingine huko cha kubanga cha kubanga tu. Ila la zote. Na leo baada ya game ya shughuli kuisha kina K Pizzo, mali yote kuwepo ndani. Hata Diamond yupo ndani. Wote wasanii wote wapo ndani leo.
Kwa kumalizia, ukipewa kipaza pale jukwaani, utaanza na nyimbo gani?
Oh bwana, kwanza fulani wa kwa nani na bonge la songe.
Hebu kwa
Bonge la songe. Ile ngoma linaitwa Rini. Bwana. Sasa hiyo mtalipiga baada ya mechi kuisha kule Zanzibar kule. Baada ya mechi hiyo kuisha, unataka nikupe na masongi haya? Nisikilize kwa makini. Baada ya mechi ile kuisha kule Zanzibar kule, na songi langu.
Lipi hilo?
Mwana nataka kuramba koni utamwa baesa. Mwana nataka kuramba koni utamwa baesa. Mwana nataka kuramba koni utamwa baesa. Hakuna mali alamba alamba hapa. Nikupe na lingine.
Nyingine.
Nikupe na lingine.
Ya mwisho.
Ile songi la bongo flava hiyo. Watoto wa Mudi pole ni kwa kukosa ubingwa, pole na mtuwezi, pole kwa msimu ujao, pole mabingwa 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 mabingwa.
Hawakuwezi.